Na kusema ukweli, baba yetu askofu mkuu pamoja na mama daktari, ile kitu ambaye amefanya kwa boma ya Adho hapa, ninashukuru zaidi, sababu maombi yake imeokoa hii boma yetu, sababu hajasahau na hii boma. Mwaka kabla haijafika, unaona baba yetu anaingia. Hiyo ndiyo sababu ninashukuru baba yetu na mama yetu pamoja na makohani, senior priest wote ambayo wanafika kwa hii boma yetu, nasema ni asante. Muwe na hiyo roho ambaye Mungu amekupea baba yetu ya kukumbuka watu yako. Sina mengi ya kusema leo, nitasema tu asante kwa wale wametoka sehemu za Siaya, wale wametoka Homa Bay, pamoja na wale wametoka Kisumu County. Huyu mheshimiwa mama yangu, kwa babu ya huyu mama yangu ndio anafuata babu ya mama yangu ndio babu yake anafuata mara tatu. Nafikiria hapo tumeelewa. Ofisa, ninasema ni asante kufanya kazi mzuri na kijana yangu Clinton. Mimi hata niliwacha kama anamwaga nini hapa matofali hapa, kama baba yetu ameweka sigingi hapa. Nikarudi Nairobi. Kurudi juzi hapa nilishangaa sababu nilikuwa na makumbusho ya brother yangu mkubwa hapa ng'ambo. Yule alitangulia kuchukua Israeli kwa hii boma. Alikufa pale, baba najua yeye. Ayo William. Ndio alibatiza huyu General Administrator William Ayo ndio alibatiza yeye hapa. Jana ndio nilisikia usiku akisema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitamalizia ndugu yangu pia, sababu ninaona wageni wametoka mbalimbali na wamejikamua kabisa, wamefika hapa. Wawili walitoka game huko Yala na pikipiki, mpaka nikashangaa nikiwa nimeona wale wamefika na pikipiki kutoka Yala game, wamepita Luanda through mpaka hapa. Na niyo pendo ya Mwenyezi Mungu ambaye alituma kijana yangu akaenda huko Siaya kufuatana na sauti ya baba yetu askofu mkuu na profesa. Nashukuru sana Stephen Ochieng ambaye ni bishop ya Homa Bay ambaye tuko naye Nairobi kwa muda mrefu sana. Alijaribu, amefika hapo usiku. Wote ninashukuru. Nashukuru baba yangu Senior Priest Onyo, ndio baba yangu hapa pia. Kazini yangu amechukua msichana yake. Nashukuru sana mandugu wangu ambaye tumebaki watu tatu peke yake. Senior Priest Oludo na mimi ndio nafuata Oludo. Kuna mkubwa ya hapa nafuata mara nne. Yule ako mgonjwa kidogo mguu. Kwa hivyo nasema asanti, Mungu ambariki nyinyi wote. Asanteni sana. Basi nasahau na jina kidogo, jina yangu.